Mshirikishi wa ukanda wa Pwani John Elungata alisema vitengo hivyo vipya vitasaidia kuleta huduma za serikali karibu na wananchi.
I note that there are new sub-counties. Of course, we really fought for them because there was a specific reason why we wanted those sub-counties. I'm happy at least Shimba Hills is now on board, and I think we will be able to staff it before the elections. So, Akida rafiki yangu ambayo uko huko, hakikisha kwamba unatayarisha infrastructure, nyumba, ofisi, nini. Tumekupa gari, hakikisha kwamba watu wanajua kuna sub-county inaitwa Shimba Hills.
Alisema mpango huu utasaidia kuimarisha usalama wa wakaazi wa Chonyi, Changamwe na Malindi ambako kumeshuhudiwa visa kadha vya utovu wa nidhamu nyakati za uchaguzi siku za nyuma.
Chonyi, are you here? I don't know what happened to Yese, but Chonyi, I think we established that one so that there's a presence of people within there. We know that in the last several elections, there has always been an incident in Chonyi. Muli, sasa kama uko huko, hakikisheni hakuna incident in Chonyi. You are a good team. We've known you for long, so do something for us there. Because in the last elections, we saw somebody try to attack our officers and it created a lot of fear in Chonyi. So this time, hakuna.
Aliwaonya wanasiasa wanaogombea nyadhifa mbalimbali katika uchaguzi mkuu ujao dhidi ya kutoa matamshi yanayoweza kuchochea ghasia wakati wa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Government has come up with a raft of measures, but first it has identified the problems we are likely to face. One of them, of course, is political hooliganism. You've seen it all over. You know, a candidate has come to a place to campaign, but he walks through the streets of the town or the village or everything, disrupting life. You know, so those hooligans are the ones we must target. Some of those hooligans also intimidate voters. They intimidate voters. Wewe kama unajua wewe jina lako si la hapa, usionekane kwa polling station. You know, such things.
Elungata aliwataka maafisa usalama kuwa macho dhidi ya wanaotoa matamshi ya uchochezi katika mikutano ya kisiasa. Alitoa wito kwa wanasiasa kufanya kampeni za amani.
We have terrorism, which has not left us at all. Ugaidi wa kimataifa, ugaidi wa hapa ndani bado upo tu. Kwa hivyo, pamoja na magenge, those are issues we must tackle. We're not asking you to campaign. No. We are asking you to ensure that your area is safe for the election.
Emmanuel Maundu, Undugu TV.